Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars leo inashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, ambapo pia mchezo huo utatumika kumuaga mshambuliaji wa nguli wa timu hiyo Ester Chabruma ambaye anastaafu kuichezea timu hiyo. Kocha wa timu hiyo Rogasian Kaijage amesema wachezaji wake wapo tayari kwa mchezo huo, huku wachezaji wa timu hiyo Donisia Daniel na Wema Richard wakisema wamejipanga kushinda mchezo huo ili kumuaga vizuri mchezaji mwenzao.
Maana maandalizi tumefanya pamoja kwamba ndio muda mfupi, nafikiri vijana wako tayari kwa ajili ya kucheza mchezo kesho, na ukitilia maanani kwamba umuhimu wake kila mmoja anaufahamu. Nafikiri tulikuwa tumeshasema umuhimu wake ni kwamba kwanza wanamuaga mwenzao, kwa hiyo lazima mwage kwa furaha. Alafu pili, mchezo ambao unapima maendeleo yao na kujaribu kuwapa uzoefu wa kucheza yani katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni kama wale ambao unajengeka, hii ni mojawapo ya nafasi ya wao kuendelea kupata uzoefu.
Nitamkumbuka sana sababu yuko mtu yuko peace sana. Yaani kila mtu anaongea naye ajisikii wala nini. Nitamkumbuka. Alafu nitamkumbuka na anavyocheza. Basi.
Kwa upande wangu mimi nilikuwa naishi naye fair, yani nilikuwa namchukulia kama dada yangu kwa sababu yeye kanizidi na mimi humu kwenye timu mgeni bado mdogo, yani ndo kwanza nachukia. Kwa hiyo nilikuwa naishi naye kama dada yangu, nikitaka ushauri namuomba anishauri kimpira, kimaisha, kama hivyo yani.
Kocha Kaijage amesema michezo kama hiyo ya kimataifa itasaidia timu yake katika kuijenga upya na kuwapa uzoefu kabla ya kushiriki michuano ya kimataifa. Mchezo huo utachezwa kwenye dimba la Azam Complex uliopo Chamazi na utaanza majira ya saa 10 kamili jioni.